Mtanzania, bila shaka uko salama kabisa. Kwa majina ni Joseph Mshanga, ukiniita J19 inakuwa vizuri kabisa. Ni Februari 9, 2019, na katika siku hapa pendwa kabisa, siku nzuri, tunaenda kuyatazama yale yaliyo make headline, ayo yaliyogonga vichwa katika magazeti mbalimbali katika taarifa za burudani na za kimichezo. Tukianza na gazeti, kati ya magazeti ambayo tutaenda kuyatazama katika siku hapa leo ni pamoja na gazeti la Mwana Sports, tutaenda kulitazama kwa undani kabisa, lakini tutaenda kutazama gazeti la Mwananchi katika taarifa za kimichezo, tutaenda kutazama gazeti la Nipashe katika habari za, lakini pia tutaenda kutazama Uhuru michezo, taarifa nyingine Mtanzania michezo tutaenda kuyatazamia. Na tukianza moja kwa moja na habari ambazo zimeweza kukick kwa magazeti katika siku ya hapa leo, hasa katika habari za michezo na burudani. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti, taarifa kubwa ni kuhusiana na mchezaji. Taarifa kubwa inasema rest in peace Emiliano, aliweza kuzaliwa mwaka 1990 na amefariki 2019. Emiliano tunaona katika habari picha hapa ni mchezaji ambaye Jumapili asubuhi ndege yao hatimaye ilionekana chini ya maji na Jumatano mwili ulionekana ukiwa umenasa katika ndege hiyo. Tukiachana na habari hiyo, tutaenda kuitazamia pia habari hapa tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11. Tutaenda kuziangalia tetesi za mastaa wa juu katika ukurasa wa 11 katika gazeti hili hapa la Mwanaspoti. Lakini taarifa kubwa, Madrid yamtaka Dybala awachie Juve, Isco na Marcelo. Madrid yamtaka Dybala iwaachie Juve na Isco. Tukiachana taarifa hiyo, tunatazama pia gazeti la Mwananchi michezo. Habari kubwa, Simba inaendeshwa kwa hasara. MO DEWJI akizungumza anasema Simba inaendeshwa kwa hasara. Pia wakati Chadema wakikomaa Karia mwenyewe wala. Ligi ya mabingwa Afrika, tunaona pia habari picha hapa, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Mohamed Dewji kushoto jijini Dar es Salaam jana kuhusu timu yake inayotarajiwa kucheza na Al Ahly wiki ijayo katika mechi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kulia ni mwenyekiti wa Simba Swedi Nkwabi. Habari kubwa ni hiyo hapo katika gazeti hili hapa la Mwananchi michezo. Tukiachana habari hiyo, tunatazama pia ukurasa wa gazeti la michezo Nipashe. Taarifa kubwa, habari kubwa, Dewji kuisuka upya Simba, asisitiza uwezo wa kufunga Al Ahly Jumanne upo na ilishawahi. Habari kubwa hiyo. Lakini pia tukiachana na habari hiyo ambayo JKT wainyima usingizi Yanga. Lakini taarifa nyingine, Mourinho ajipanga kurejea Inter Milan. Unaweza ukaisoma katika ukurasa wa 10, utaiona habari hiyo hapo katika gazeti hili hapa, gazeti la Nipashe. Pata nakala yako basi uweze kusoma kwa undani kabisa habari ambazo zimeweza kujiri katika siku ya leo. Lakini tukiachana na gazeti hilo, tunaenda kutazama pia gazeti la Tanzania Daima katika habari za kimichezo. Habari kubwa, Mo atema cheche wa klabu ya Simba MO DEWJI. Mo akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana kuhusu maandalizi ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly na kuwataka mashabiki wa timu hiyo wajitokeze kwa wingi siku ya mechi. Katika habari picha tunaona hapa tuweza kuzungumza na waandishi wa habari. Habari nyingine, msaidizi wa Usasem kusakwa fasta benchi. Msaidizi wa Aussems kusakwa fasta benchi kuimarishwa, wachezaji wavivu wasio na nidhamu kutemwa. Wachezaji wavivu wasio na nidhamu kutemwa. Lakini pia kuna habari nyingine, mwili uliopotea ni wa Emiliano Sala. Mwili uliopotea ni wa Emiliano Sala, tunamwona pia katika picha yake hapa, huyu ndo Emiliano Sala. Lakini habari zaidi unaweza ukaipata kuisoma katika ukurasa wa 18 katika gazeti la katika kurasa hizi za michezo. Gazeti la Uhuru katika michezo, Mo awashukia wachezaji Simba. Mo awashukia wachezaji Simba, Al Ahly wanaswa katika ukurasa wa 18 utaisoma habari hapa. Pia tunaona habari picha MO DEWJI akiweza kuzungumza na waandishi wa habari jana kuelekea katika mchezo wao mkali kabisa. MO DEWJI, Mohamed Banka kuongoza makamuzi kwa JKT kesho, Makambo kuikosa, Makambo kuikosa. Habari hapa utaweza kuisoma katika ukurasa wa 31, habari hapa utaweza kuipata. Lakini tukiachana na habari hizo, kuna habari zingine hapa. Madrid kupasuka leo, Atletico visits Madrid, mechi kali kabisa hapa. Lakini pia tunaona Galtbal, tunaona leo kuna mchezo mkali kabisa katika ligi pale nchini Hispania, mchezo mkali utaweza kusoma kabisa vizuri katika ukurasa wa 16 na 17, habari hapa utaisoma kwa undani. Lakini taarifa nyingine, Ngolo avamiwa, Ngolo Avamiwa. Katika ukurasa 28 utaenda kutambua amevamiwa vipi. Lakini Serengeti Boys kutua Hispania. Serengeti Boys kutua Hispania, habari hapa utaipata katika ukurasa wa 31. Tunaenda kutazama pia ukurasa wa gazeti la Mtanzania katika michezo. Habari kubwa ni MO Dewji autaka ubingwa wa Afrika. MO Dewji autaka ubingwa wa Afrika. Pia tunaona katika habari picha hapa MO Dewji autaka ubingwa wa Afrika. Hiyo ndo habari kubwa katika siku hapa ya leo, na utaweza kusoma katuni vyema ukafurahi. Na taarifa nyingine, Messi aongoza kwa mshahara Ulaya. Katika ukurasa wa 23 utaweza kutambua anaongoza vipi kwa mshahara. Mashabiki wa Yanga watulizwa. Mashabiki wa Yanga watulizwa. Katika ukurasa wa 22 utaweza kusoma wametulizwa vipi katika gazeti hapa la Mtanzania katika habari za kimichezo. Hayo ndo magazeti ambayo yameweza kujiri katika siku hapa leo katika habari za burudani na kimichezo. Kikubwa zaidi unaweza kusubscribe J16 TV ili basi uweze kupata update mbalimbali ambazo zimeweza kujiri katika burudani na kimichezo.